Alafu watu wanataka kukuendesha wewe, ndio tunakuwa tunapishana hapo, kwa sababu sijui unanielewa.
Basi Chief, tunaomba ukae. Bwana Chief, tunaomba ukae.
Sometimes kwa wema wangu pia ninaotenda inakuwa tena tatizo.
Chief.
Nikaja nikagundua karama na kipawa nilichopewa pia ni vita kubwa. Alafu nikawatangazia kwamba jamani, sasa hivi tumeshasimikwa, sio kila mtu anaweza kupendezwa ama kupenda na haya mambo. Hiki ndicho kitu ambacho watu hawajui kuhusu mimi ulichoniuliza. Wewe unatakiwa kuwaambia mimi nimevaa nini, na ninapokuwa kwenye viti vyangu na sime yangu ama na kaniki yangu na ngao huwa namaanisha nini.
Na ngao juu.
Simply logic, wana act, wanaigiza maisha. Dini zipo, tunaziheshimu, I'm a Muslim die hard. Lakini viongozi wote hawa wa serikali wakija wanapigwa rubega, wanapewa zile simu, wanaitwa Chief Ngwangwanya, Chief Mawawa, alafu they are telling us these things does not exist because ni Chief Q Chief, a musician.
Chief Fangaya kama rais anaitwa Chief Fangaya. Lazima tuzirudie asili zetu, tusiziache.
I've never forgotten where I come from. Ndicho kitu ambacho kiliniangusha. And when I've remembered, I've tried to grab it. Ndio maana kwenye show zangu ukitokea mzee, unashangaa huyu wa leo au yule yule. Spiritually huwa nachukua hisia zote kwa sababu tangu nyumbani natoka kamili na kwenda kuwakabili. Unanielewa, eh?
Sawa sawa.
Everybody is a devil in his own way. Is how you use your energy to help other people, not to undermine or underestimate or to demoralize their spiritual powers. Sura, unaelewa, eh?
Yes, nakupata.
Our job is to heal.
Okay.
Kama ni la kisayansi unakohoa sana, so letu. Hata sisi pia tunakuwa labda tatizo hilo, tunakwenda kumwona Dr. Andrew. Lakini kama kijicho, hasada, binadamu, ngoja utaona. Make a call.
Jambo limeisha bana. Jamani, tumtafute Q Chillah kwenye mitandao ya kijamii.
You have less than 20 minutes left.
Okay. Kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Thank you. Abubakari Shabani Katwila, Q Chief, Q Chillah.
YouTube channel yako pia.
Q Chillah.
Jamani, tuende huko tuweze kuona kazi nyingi za Chillah, lakini usisahau tu hii ni Bongo Project. Tufuate kupitia Instagram page zetu na mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu, bongo_project, lakini pia unaweza kunifuata mimi kwa jina moja la Bavuga_JR, halafu ukaweza kutuambia una kipi, iwe ni maoni, ushauri kuhusiana na kipindi hiki cha Bongo Project ili kuweza kukinogesha zaidi. Tuko na Q Chillah, tuko na Chuo.
Unajua wewe information nilokupa hii ingekuwa CNN au BBC bilioni 5, bilioni 6 of course. Ismail, mweleze.
Hiyo
These are very deep undercover information. Yani,
tunamaliza zile 20 brother.
okay. Let's do this.
Chillah, una album ngapi mpaka sasa bro?
Mimi na album mbili, lakini so far we are working with a project na TD sasa hivi kama nilivyokuambia, na tujaipa jina kwa sababu we are busy na yeye yuko very busy, which I'm very happy kwa sababu kuna vitu vinapungua mitaani.
Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo people should expect some new music kwa sababu kazi yangu ya udaktari hainitenganishi na kazi yangu ya sanaa. This is why I'm so blessed.
Safi. Kwa nini hasa uliamua kubadilisha jina? Na hii imetoka kwa shabiki yako kauliza swali hilo,
Hivyo ni vyeo tu napewa na watu, huwezi amini. Bobo Bulembo, hivyo ni vyeo tu.
lakini pia
Yaani mtu anakuambia yani kutokana na wewe mwenyewe, yani ni jini, afu nusu mtu jini, nusu mzimu, nusu mtu. Kuzimu upo, duniani upo, uelewi ulipo.
ili
Ah, we Bobo Bulembo, unaniona bwana. Sasa hivi wananiita Bobo Bulembo. Sasa na hili Bobo Bulembo nimegundua ni mizimu ya Kikongo huko.
ule Kikongo.
Umeelewa? Lakini jina kama Chillah Papi Kocha, Savimbi Papi Kocha. Na Mwenyezi Mungu ajabu sana. Nilimtabiria, clip zipo, nilimwambia Papi, Mungu ni wa ajabu sana, kila mtu anakosea, utatoka.
Sasa
Mwanangu katema huyu hapa katoka. Yote kazi ya Mungu hiyo.
Jamaa anasema hivi, wimbo wa Ulinikataa ni historia ya kweli wa Q Chillah, swali la kwanza. Lakini pia anauliza kwenye muziki unaofanya kuna nyimbo ngapi ambazo zina historia ya kweli kutoka kwako?
Mimi napenda kuishi kwenye ukweli kakaangu. Napenda kuishi kwenye ukweli. Siwezi kuimba nyimbo nikakwambia got more money like Jesus, getting money, money, making more money, more money, hey, money, money, bing, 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 money, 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 money. I get more money like KK. You need to think the KK. Don't tell me no money, man. Ah, watu wananijua vizuri sana kwamba Abu.
Ndio kwenye Masaki. Si.
Ah, wanajua kabisa Abu Kinondoni hapa katikati, ukimkosa hapa atakuwa anatafuta riziki zake sehemu fulani. Kwa hiyo why should I imitate na kujiongezea matatizo matusi huko kwenye mitandao, nikawa sio mtu wa kijamii sana hivi. Kwa hiyo mimi I wanna stand on, kama ni mapenzi nimeyaona sehemu fulani, basi iwe mfano wa kweli kuhusu mtu fulani, even if it's not me, at least 70%.
Sasa.
Juu sanaa pia sio mbaya kuongeza mistari. Kuna ubaya kuongeza mistari mitatu?
Hapana.
Sasa
Okay. Kutoka kwa Lusu SMG, kisa cha we kugombana na Adam ni nini hasa?
I would like to keep that private.
Thanks.
Mwambie yeye anaitwa nani?
Lisu SMG.
Lissu. Mwambie Lissu yeye aje, apande ndege aje, nitafute, aniulize hilo swali personal mwenyewe, kwa sababu yaishaisha.
Okay. Safi.
Sawa. Au naye anataka kunipiga, naye anataka kunijaribu, naye anataka kuniangalia, je mwepesi, tamgonga, takugonga, napiga.
Chillah, kutoka kwa Star.
Ach!
Hizo ni kareti mzee. Unafunguka pia.
Kimzimu yani nakuja kama napotea huyu.
Mtu anachukua washi anakaa pembeni.
Mateke ya moyo tu.
Eh? Sawa sasa.
Mateke mapya ya moyo.
Kutoka kwa Star Mnyamwezi anasema
Sikiza, hizi za wasomaji hizi zitani stress ziko nyingi sana.
Na hii moja anauliza kitu kimoja kizuri sana.
No, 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 sikiliza, sikiliza. Hizo zako achana na Amasa.
Hizi zangu hizi. Lakini
Sikiliza, tufunge.
tuendelee, namalizia hizi dakika zako namalizia.
Tufunge mjomba. Umesema yule meneja wa benki ananisubiri eh? Eh? Hiyo hundi iko tayari kabisa tayari. Kila kitu kiko sawa. One last question.
Yes, namalizia kwenye hili. Muziki wa Bongo una tuzo ngapi za muziki?
Mimi nadhani nilichukuaga mbili.
Okay, kutoka hapa Bongo hapa nyumbani.
Lakini tuzo nzuri bwana ukifa. Kwa sababu unakuwa uioni. Wewe unaonaje? Tuzo nzuri ukifa unakuwa uioni.
Okay.
Unakuwa unabaki unafiki tu, mkali yule hatari yule. Ndio tuzo zetu hizo. Lakini I am very very excited kuona BASATA na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri wangu wa michezo Mheshimiwa, naomba nimpe udokta rasmi naye, kwa sababu amebituka haraka sana mpaka kufika kwenye iko cheo. Hizi ni juhudi za mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, na kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kijana huyu anastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu nimeona kwamba amejaribu kuchukua vichwa na amejaribu kucompile a list of team ambayo inaweza ikaandaa hizi tuzo tena za mziki katika ubora na utofauti.
Yes.
One mistake tu, Mheshimiwa Waziri anatakiwa kujua kwamba bei zile zile zinachosha za washindi. Kwa hiyo sometimes hata nominees anaona uvivu hata pia kutuma, kwa sababu sio sifa tu kwamba utazunguka tu, hapana.
Sawa sawa.
Wao wenyewe wanaangalia una mvuto kwenda kwenye hiyo tu, hata kama umechukua, kwa sababu unaweza ukachukua tuzo sita afu mvuto una watu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima wamchukulie Bele 9, sio majinga, sio mafala, wasomi wote waliokaa pale.
Sawa sawa.
Tia mtu milioni 50, Tia mtu 100 akahangaike nayo, mtu kapiga vizuri nyimbo, bado watu wanapeana milioni moja moja na ichana na interview ishi hapa hapa.
Sawa. Chila.
Tumemaliza wewe.
Usifanye hivyo.
Hata tulivyomaliza.
Usifanye hivyo bana.
Mimi interview zangu wanazimaliza katika
Chifu, chifu, chifu.
Serious.
Tunakuheshimu chifu bana.
Unajua mdogo wangu, huwezi mtu ukamwita sana kwenye tuzo, timu nzuri, wote wanaelewa kwamba pale inatumika pesa, production, nini nini nini, jitihada, videos milioni.
Usitufanyie hivyo. Mm. Mm. Yes. Promotion what? Yes.
Oh, pigeni video kali za milioni 40. Okay, mtu ajitutumua ndo hela yake ya mwisho.
Mm.
Vipi kama dude likikataa?
Mm. Inakuwa noma, hasara.
Mcholesha pale tai kubwa nini, mara akachukua mchizi wake wa pembeni kwa sababu hajaingia makubaliano mazuri ya kukubali milioni 1.
Kuna hiyo michezo pia.
Ah, mambo yabadilike bro, okay?
Mm.
We are going to, if you want to exhale, it will take time.
Mm.
I know changes take time, but kama hakuna infrastructures au jinsi au namna ya
Mm. Mm.
kufanya hata at least zawadi ziwe na mvuto, basi kombe la dunia hapa litakuwa linachelewa kuja, kombe la mataifa ya Afrika litachelewa, qualification unaenda unapigwa saba mila unarudi, na wachezaji ni wazuri tu kama wale.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Motivation. Mtu huwezi kuchukua kombe ukampa mtu
Mm. Mm.
kama posho.
Sawa sawa.
Angalia Moise Katumbi kama anashusha BMW new model, anashusha BMW mpaka benchi la ufundi, mpaka mkota mipira.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kama hizi tuzo wanataka ziwe katika ubora huo ambao wao wanaokusudia uwe.
Mm. Tufike huko. Maswali ya challenge machache sana kutoka kwa mdhamini wetu. Anauliza, haya ni maswali ambayo hata dakika 3 tunaweza tusichukue. Swali la kwanza ni safari gani ya ndani ya nchi ambayo wewe na washikaji zako ama familia ambao hauwezi kuisahau au unaweza kusema ni best road trip?
Mimi bwana napenda sana kwenda milimani peke yangu.
Mm. Okay. Mm.
Kuna wazee huwa nakwenda kukutana nao kule, tunaongea wisdom and knowledge,
Mm.
tunaongea vitu vingi sana.
Sawa. Ukiwa kwenye gari, ni washikaji gani ambao unaweza ukawapa time ya kusema leo we tupe playlist yako akaa kama DJ kwenye gari?
Mimi mwanangu namwamini huyu hapo, mwanangu anaitwa Ismat. Ukimwambia tuanza, someona ikaniekea wakati tunakuja tulikuwa tunasikiza anapiga madude fulani hivi, yaani hayo madude stress free
Mm. Ni ngoma gani tano ambazo huwezi ukamiss kwenye road trip yako?
hivi. Kwa nini nisi compliment wa Tanzania wenzangu tu? Napenda ngoma ya Marioo, Hakuna Matata.
Yes.
Napenda ngoma ya Conboi mpya,
Mm.
napenda lifestyle yake vile vile. Komasava, Komasava. No! No!
Chila.
Ila sio mbaya.
Mm.
Bwana, mimi naomba maswali mawili tu ya mwisho.
Yes, Passenger Princess kwa ni msanii ama ni dada yeyote ambaye kwako wewe unakuwa una enjoy kusafiri naye?
I have some stuff. Yeah. Mimi nakwambia niko na wanangu tu, watu wote. Kila mtu ana mambo yake, wewe mbona uelewi?
Kwa hiyo no, just unaweza ukaiweka hiyo kwa
Mimi nakwambia kila niko na wanangu hawa wadei wale wale, yani never change my people.
oh, msanii hata kwenye matua unapokuwa unaenda labda kuna msanii fulani.
I take the same people, I take the same guys ambao they've been there with me down and up, we are there, man.
Mm. Mm.
Wale wale.
Oh.
Unajua ukitengeneza watu wapya wengi utatengeneza tabia nyingine mpya nyingi. Tengeneza tu wachache tu miongoni mwa wengi. Umeona eh?
Yes.
Yaani gawa dozi kwa idadi.
Mm.
Yule muuza madafu anakuambiaje?
Kija bila gadi tagaa kwa idadi.
Anagawa kwa Man, you have one last question.
Yes. So ukipata emergency wakati wa safari, uko na gari lako au umeishiwa mafuta njiani ukiwa unasafiri, huwa unafanya nini?
Gari sina bwana, niwe mkweli. Bwana sikiza, gari sina, niwe mkweli.
Mm.
Hapa mtu mwingine angekwambia mimi napaki, napiga jeki, napiga nini, napiga span. Watanzania mimi nawapenda na walimwengu.
Mm.
Slowly Allah huwa analeta kwa reasons.
Mm.
Let me tell you something. Sisi tunapata hela kwa njia gani?
Yes.
Subira ni kama ibada, lakini ibada ambayo inahitaji jitihada.
Ni ibada.
Sio useme subira ibada umekaa, hapana.
Mm.
Anaweza kaja mtu Kariakoo pale, unajua hamna ardhi eh?
Sawa sawa.
Lakini alizulumiwa kile kiwanja, amepata mawakili wazuri, inabidi akaendeshe kesi yake vizuri, aje achukue jengo lake.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Hafla Mwarabu kaja kakupa wewe ile kazi, umeipiga vizuri, anakuuliza unataka nini
Mm.
as return, ulifanya bure.
Mm.
By the way, I forgot to tell you, I don't charge people. Real doctors don't charge people. Unafikiri ataniletea shilingi ngapi?
Ni kwa njia mrefu pia.
Hmm?
Kwa njia mrefu.
So never underestimate a customer when he comes. Customize with him.
Mm.
Kwa sababu wewe unamwambia mimi sasa hivi natakiwa niwe naandika rhymes, lakini naandika nazi yako shikri au tarasimu
Mm.
yako yakafunguke wakati mimi nimekaa. Sisi tunachelewa kupata ati. Si unajua hii kazi.
Mm.
Please come. Acha inferiority complex kuiendesha akili yako sana. Msaada uko hapa hapa town. Na this is part of my business.
Mm.
Napiga miguu yote miwili. Sisi ni wale tuliobarikiwa na Mungu.
Mm.
Ah, sisi ni wale tuliobarikiwa na msanii gani huyu? What is the name of this artist? Isma, what is the name of this artist?
Apia. Sarafina.
Yes, ndo huyo huyo. Thank you so much.
Chifu. Chillah,
Kipindi jamani hakitakiwi watu wanune tu.
wewe ni kaka mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava
Sawa, ngoja kwanza. Kipindi hawatakiwi watu wanune tu. There is a moment when you have to smile, cry.
kabisa. Mm.
Angalia anaongea nini. Alafu kuna ile all these are reaction.
Uelewe. Shefe. Chillah,
It doesn't mean bad or good.
wewe ni msanii ambaye tunakuangalia, sisi ni wadogo zako, lazima tukubali ukweli.
Kabisa.
Kuna vitu vingi umepitia, kuna vitu vingi umeweza kuvivuka.
Mkono vipi? Mkono niache au wewe? Sababu naona sasa, kwa sababu sasa naona sasa kama unataka ngoja nikukatie.
Ukishikwa na chifu inabidi utulie. Ukishikwa na chifu natulia.
Leta kisu tukate kabisa.
Taratibu bana, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo.
Baba utavuma. Acha tu baba.
Usinifanyie hivyo kaka, usinifanyie hivyo. Naomba uwaase vijana wa Bongo Flava kuwaacha wadogo zako, nini wafanye, nini wasifanye, ili waweze kumaintain kwenye muziki kwa sababu
Listen, listen, everyone is big. Hamna hata mtoto mdogo kati yao. Ndio maana wana maisha mazuri na wanafanya vizuri. Kila mtu amekuwa na anajua nini anachofanya.
Of course.
Sina ushauri mkubwa zaidi ya kupendana kwa real.
Sasa.
Kitu ambacho nimesema changes will take time.
Mm.
There is so much hate within themselves, within their brothers, within their families.
Mm. Safi.
Nawakumbusha tu kwenye mafanikio ndio kwenye vita.
Mm. Mm.
Wanapoona wanapigwa vita wajue kabisa wana kitu cha ziada ndani yao. Vita haiji kwa mtu ambaye hajui jinsi gani ya kuipigana hiyo vita.
Sasa.
Wamtangulize Mungu,
Mm.
lakini ile kauli yao mbio ya kusema tuwe na umoja, kama vile wanasema Diamond, tuwe pamoja, tuwe nini pamoja. Ukishashindwa vita ndio unasema sisi tuwe pamoja na sisi. Tulipaswa kuwa pamoja since day one, like the Nigerians.
Mm.
Now we cannot afford them money wise, even what they do, because everywhere I go I hear Asake, Asake. Who is this guy?
Mm.
Ndo naimsikia means agwegweni gwagwageni bagega, lazima upotee.
Namba moja hivi Nigeria. Mm.
Kwa hiyo wajikusanye wakae sawa sawa, watafute vitu vyetu kama vyetu,
Mm. Ndio. Mm.
Brother, hii ni ya kwako bwana hii.
You got it. All right, what is this?
Hii ni ya kwako kutoka Bongo Project. Hatuna kikubwa sana lakini tumejaliwa hicho.
Ndio. Tuliongea mambo mengine pia. Unasikia kauli hizi ndo sizipendi. Mtu anakwambia ana kikubwa sana.
Alo, hatuna kikubwa sana.
Sasa mtu una kikubwa sana.
Ndio hichi ambacho tumejaliwa.
Sawa, kikubwa, lakini tuliongea na vitu vyote vikubwa vidogo.
Alafu kuna kauli moja uliitoa 2016 pia.
Ngoja, tumemaliza. Mbona unafanya kama umelipia bilioni 7?